So on Tuesday, a Kenyan court ilibaki imefind kuwa Babu Owino has no case to answer, ama at least ilifind hakuna evidence yoyote ya kuonyesha alibaki ame misuse a firearm. So in other words, history yake na DJ Evolve kuna vile kiasi imededi tu hivyo. Alafu of course watu wamekuwa na different opinions juu ya hii story. So Ian?
It's not shocking.
Yeah.
Hii ni kitu I don't know, kwanza hii kesi ilienda that far aje.
Yeah.
We also nani, kesi ya nani, I think it was more direct. Ni vile yeye hakuwa kwa kamera. Anaitwa nani?
Didmus.
Didmus. Yeah. You guy, he did a lot, you guy.
And ule mse mwingine ali dead, yeah?
Yeah. So sana sana maybe wanasemanga nobody no case. Yeah. But the fact that sasa kwa hii situation is different, maybe ndio maana kesi imekuwa ikienda, imetake that time.
Yeah.
But this judgment si ati imekuwa nini shocking. This is a very vocal member of parliament na amejisurround na the big fish. So haijakame as a surprise kwangu, juu for me a surprise ingekuwa if he was charged.
Yeah.
Yeah.
Yani found guilty because he was charged.
Yes. No, yes, if he was found guilty, because if it's ni msee mwingine tu, you hata ingeona nini light of day.
Yeah.
Ingekuwa ni zile story unasoma kwa ni cut, sijui county news, kama ushafungwa, maybe that's a year later, ama unangoja pardon pale Jamhuri Day.
Yeah.
So the fact that ni high, ni msee high, ni official gava, wa nini, ni member of parliament, msee ako na high status, you can flex your muscle even kwa courts.
Yeah. Okay.
Yeah, akona big, ni big na, it's not even him sasa, by the way, 'cause hii case, if it was nani, if he was a first time MP, you guy ameuma pamba, ama if he didn't secure nini, re-election, you guy angekuwa tu mneti, you guy. Yani msee tu alikuwa sijui na 2002 akatry akaishia na maybe hangekuwa kwa nini, hakujitie tena kwa politics.
Yeah.
But the fact that akona wase, these friends who are high and mighty, I think hao ndio may take the day. It's not even nani, Babu Owino. It's the friends that he has.
Okay, you guy.
Yeah.
Acha niseme tu ni kitu tu kama hiyo tu yeye amesema, you guy. Kuja kwa kesi kama hizo zenye mtu mwenye ako na do na power amekuumiza, waga ina come down to family, wanakusikiza, buda anakukalisha chini, mother. Unajua sana sana kesi ya mdosi na maskini, unapatanga mdosi wanga anaanza kucheki haraka haraka, you know? Kama amekumwaga damu, unasikia tutalipa, hospitali, kama ulikuwa unafaa kushonwa, unaenda hospitali fiti. So familia inakusikiza tu, umesaidika kiasi because ameonyesha anaweza kuokolea. And then hii pia Babu ni kama alikuwa anaokolea mbuyu, mother, the entire family. So niko sure pia magistrate aliangalia akaona, hii raia inawasaidia, imesaidia hii raia, kuna vile amekuwa akilipa OC, niliona alienda kotini akasema alitoa, sikumbuki ni do ngapi, but alitoa do mzuri hapo OC. So I think kuna vile tu judge aliangalia akaona judgment ishapatikana because hii raia inalipa. Si ni kupay, pay for your crimes, you guy. Ama inakwangaje? You pay for your crimes, you guy.
Yeah, oh, okay.
So iko tu sawa, you guy.
Yeah, na of course familia pia imeplay a role, eh?
Familia imeplay a role, you guy, because unaona ukiumizwa unapataga mbuyu na mother wanakusikiza jo. Because kama mi nimekuumiza na mi ni mdosi na wewe umesota. So nakuja tu niangalie family, nione mbuyu for example ana struggle na school fees. Nimwambie hey, hao ndugu zake wadogo mimi nitawasimamia, ama niangalie keja, shopping, keja imeanguka nisimamishe. So unajua pia wewe kama mtoi unaangalia, unajua ni responsibility ya mtoi. Juu sisi kama watoi tunajuanga, especially kama umetoka mahali umesota, then the responsibility yako kujengea wazazi keja.
Yeah.
So kama ile imejenga keja, then imekusaidia physically na pia imekutolea hiyo responsibility. So judgment imepatikana tu.
Yeah, okay. Because mi pia nita go back to kuna ile time I think DJ Evolve either alisema hakuona nani alimshoot ama alikataa kutestify, I don't know.
But it's one of the two. And I remember nikigo on Twitter nikaona kuna watu walikuwa na mkashifu, alafu ikabidi nifikirie juu yake. I think we live in such an ideal world. In an ideal world, justice is everything, sindio? But reality ya life inakuwaga ni life haikuwagi black and white, because DJ Evolve alipata kwa situation moja ile most of us will never find ourselves in. So we've never been in his shoes, so there is no way tunafaa kuwa na any level of authority of telling him what he should do, sindio? Because from the outside looking in, this is how I look at it. Umse akakuwa shot, hii shot ikakuwa ni life changing in such a way that if he does not get like frequent medical care, anaweza, unajua, he can pass away ama he can get, maybe even his situation can get worse, sindio? So it reaches a level where he's facing a life and death situation if he does not have money, and on the other side, justice for the guy who did the biggest injustice to him. And this is something he has to, unajua, debate and juggle with. I'm sure deep down, if he had all the money in the world, he'd want to do what everyone wants him to do, and it's go testify, nani arushwe jela. But life does not work that way. If you're in a situation whereby you are going to need constant medical help, na unajua tu vile Rapture amesema, your parents don't have that money, you yourself don't have that money, you might end up compromising, not because you want, but because you have to. Kenya si Canada, Kenya si Norway, Kenya si Sweden ama Denmark, kule you have free medical care. Here you have to pay for everything. And I think like hiyo ndio kitu moja ile umse alinini, 'cause maybe saizi anafikiria umse akienda jela, angeenda jela for example, eh? Alafu he can't pay for his medical help and now he starts facing death, sindio? Really now facing it, because of course the first time he was shot, he faced death, and then you go through all the emotions, you're angry, unacheki, inakuwaga ni anger, despair, whatever, mpaka inakama inakuwa acceptance at some point, eh? So saizi I think asha accept this is my life now, and since this is my life now, like DJ Evolve namjuaga, ni mse tushaibongaga I think na yeye once, na akaniambia like he's an Iko Nini fan, sindio? So this guy is someone who like watches Iko Nini and laughs. In our mind there's nothing that can ever make DJ Evolve laugh, unacheki? But that's the power of the human brain. Like a human brain at some point inakamigi na accept like, yes, this is my reality. So wase waliona mjudge na feel ni kama people have a stick up there, unajua, kunyi, 'cause hey, buda jo, you've never been in that situation, so stfu, baki umenyamaza, 'cause life waga important sana. Hata history ya DJ Evolve imenikumbusha kitu ingine. Kuna msee amekuwa akini hit up sana, eh? Ni msee fulani anajiita Don. Najua kuna Wakenya wengi wanajua Don, na Don moja tunajua ni Donald Kipkorir, lakini you guy, kuna msee anajiita Don Mugenya, na Don Mugenya anasema kuwa akiona mgonjwa wako, mgonjwa wako hata genya jo. So Don Mugenya anasema amediscover the cure for cancer, and amekuwa kini hit up sana 'cause ananiambia like I'm a believer in science, so I should sit down with him because he's a believer in science. And
Ama he, okay, he believes he can heal, ama he has practiced to heal.
He's a medical doctor.
Oh.
Sio pastor you guy.
Yeah, he's a medical doctor.
Oh, unajua kuna wale.
You guy angekuwa pastor, you guys ananijua.
You guy unajua pastor uheal pia hiyo vile unasema. You guy.
Guys, usiniletee hizo. Prophet Owuor si akuja nihealie my financial problem. Mi hata sitaki nini. Yeah, I think he has the powers.
Kuna tumor kwa in your finances.
Eh?
Yeah. And he can pray for them away na.
Unataka upako, eh?
Inafanya pesa zitoshee mahali zinafaa, you guys.
So ile inaweza tibu na madawa. Si miracle.
Anasema anaweza cure cancer. He wants, anataka to have your session on Iko Nini. And of course science waga very simple, eh?
Yeah.
It's about evidence. So mi ni advice yake na naenda kumtumia hii video watch. Mr. Don Mugenya, ama ni Dr. Don Mugenya, this is something very simple. If you can cure cancer, get one patient. Unajua there always has to be that one lucky person who gets it for free. Get this one patient, mpeleke Aga Khan. Hata unaweza ita Iko Nini to document, sindio? Tupeleke huu patient Aga Khan ikiwa confirmed iko na cancer. Toke naye Aga Khan tuende MP Shah Confirmed iko na cancer. Hii ni kitu hata sisi as the Iko Nini community, if, yeah, we can even chip in na tulipie hizo test, si ndio?
Soma biopsy.
Three places, si ndio? So tumpeleke Aga Khan, Nairobi Hospital, maybe MP Shah. Cancer, cancer, cancer. We know this guy has cancer. Then Don Mugenya mtreat. After Don Mugenya mtreat, he'll have now, he's going to make so much money because now there's going to be proof that he can cure cancer. Because kila so sahau, like, maisha ni tamu sana. Na sujidanganyaga hapa, kaa kuna kitu moja ile muonaga hizi raya za States. Raya za States, every time kuna like a terrorist attack ya Waarabu, si yao wenyewe kwa wenyewe, ya Waarabu, utapataga wanasema like those cowards. Unapata coward ni nani? Coward ni ka msee fulani kamefuata Bin Laden, kakachukua ndege, kakaingia nayo the Twin Towers, si ndio? Kamsee kanaitwa coward. We mwenyewe jiulize.
Hao wenye wanachukuanga kisu wanaenda kwa streets one by one.
Yeah. Hicho ndicho inaweza kuwa ni hiyo, sijui vile kumjudge. Mile raya na judge ni raya imechukua ndege inaingia nayo kwa inajua vizuri kabisa iendi kutoka hapa. Wajua kisu unaweza nini na uhepe.
Si landing strip.
Imeingia? Yeah. Alafu watu wako like he's such a coward. He's zi raya si coward. Coward ni ile raya imechukua nini? Ndenga ikaisha nayo chuo ikadedisha watoi.
Yeah, defenseless people.
Hiyo ni coward. Yeah. But raya juu imekubali tu kifo jo. 'Cause you guy, mi natry kuimagine ningekuwa kwa ile ndege jo ya 9/11 jo, ningebonga na ile raya niambie jo, sitaki mabaa jo 72 jo. Sidai jo buda.
Ni dondoe.
Eh? Yeah, alafu ya mwenye atry kuniambia unajua vile 72 ni watamu jo.
Eh?
Mi ambia jo, mi niwatie tu makuro 72 jo. Hapa tu, hapa ardhini jo.
Yege hata una bargain jo.
Eh.
Mwambie hata 36.
Yeah, jo. Yeah, jo. Alafu 72 utadil nao aje. Unajua pia hata ushaipataga mademu wengi wakata dekiko zile za ona ai no, I did not sign up for
Eh?
Too much of everything.
this.
Yeah.
Yeah, too much of everything.
Yeah.
Yeah, so na feel like maisha ni tamu hiyo design paka we mwenyewe jiulize, nini, mse kama Kirubi, si ndio?
Yeah.
Kirubi na ile pesa yote alikuwa nayo, mse kama mwambie ni aje, if you give me 1 billion shillings, I'm going to guarantee you at least one more year. Unafikiri Kirubi angesema no?
See.
Unajua hivyo?
Ah, anakubali you guy.
Angesema no, angekubali. Unacheki? That's how powerful life is.
Anakubali.
So
As in mna bargain two rivers.
Anakubali. Mm.
Wacha tuseme investment iko worth close to that ama slightly more than that.
yeah.
Na mko pale tu.
Mm.
Mwambia sasa hii kioski yako unasemaje?
Mm.
Unajua nakwambia I have a shop, eh?
Mm.
Yeah. So you get
You guy.
Eh?
mnaonaje hiyo story ya Don Mugenya, mnaionaje?
Mm.
Huyo doctor.
Ndivyo unasema like sana sana is you know, we cannot be able to certify ama kujudge kazi yake iko aje. So if he provides proof, because diseases can be healed, hiyo tukatai.
Yeah.
Maybe sana sana of course kuna kuanga na conspiracy theories. Cancer is a business, and there's more money towards it through the treatment, lakini si ati the fact wanaona maybe wakileta the treatment sasa ikuwe successful, they would run out. Kuna organizations maybe ziko all over the world, wame set up those centers kuhelp wase, na maybe wanatry kukanyagia nini that treatment kunasemekanaga hivyo. I don't know, hizo ni hizo ma conspiracy theories. So for him kujiamini ni kitu poa, by the way. It all starts with na kujiamini, na kama kona hiyo nini, njia ni moja tu. Unajua kwa science ni proof na facts.
Hawezi tuambia tunaweza cure. What have you cured?
Kuna time kuja hapa, nasema you guy niko na homa mbaya, na take medication, homa inaisha, tuna continue na show. Hiyo ni treatment, it's a successful treatment. So akakuwa na patient, a case study sana sana wanaizitanga case study. Provide case study, aseme nani na nani na nani, okay, sawa, it's unfortunate, amekuwa akiugua ugonjwa wa saratani, amepelekwa through hiyo matibabu na ni successful, then it will be a good day for humanity. Yeah.
So don't ni kazi kwako.
Okay.
We don't doubt you.
Yeah, kazi kwako. Yeah. But kazi kwako.
But kazi kwako, but it's fantastic 'cause pia kuna wase wanasemaga wako na cure ya AIDS jo. Since back in the days, sijui kuna mwenye alikuwa assassinated, sijui nini, whatever. So akaprovide hiyo proof, inaweza tusaidia sana.
'Cause inanikumbusha vile umesema hivyo juu ya cancer na AIDS, imenikumbusha huyu mse wa Apple kunaitwa Steve Jobs, eh? Steve Jobs alikuwa diagnosed na cancer after Michael, ulisema ni Michael Johnson, ule Magic Johnson, kuwa ni need na AIDS jo, na yani HIV.
Magic Johnson.
Wanafikiri jo, yeah, akibreathe last days zake alikuwa na feel aje? Because alikuwa na do kushinda Magic Johnson.
Magic Johnson.
Ye alikuwa na ugonjwa anaonewa huruma na watu. Unajua ukimwi raiyaa zikuoneagi huruma. Usha notice like
Ah, you guy ukimwi wanasemanga, ah, huyu jamaa umalai imemuua.
It's a lifestyle disease.
You guy inaweza kuwa hata hukupata kwa demu. Unajua hizi unaweza pata tu na njia zingine.
Yeah.
Juu kuna watu wengi huzaliwa nayo na wana grow up nayo.
Yeah.
Kuna maboys sahii wako in their 20s na maparo wao ndo wali.
Ndo aliwapatia.
Lakini raiyaa za kawaida hazitambui. Ukiwaambia, unajua I'm HIV, unasikia, sasa mliambiwa mwache umalaya, unashindwa, hiyo tena imetoka wapi tena? Raia waga zinakuja sababu ni ugonjwa wa ngono you guy.
Na pia waga unfortunate 'cause hakuna msee huenda nini for fun.
Yeah.
Alafu anachapona. They're also unfortunate. Mi wa feel, by the way.
Every time na
Because sisi we are lucky. The fact that we have kids ni kumaanisha we didn't practice safe sex.
Na hakuna mtu aliendaga na wife ati sasa tuende kwa tuende kipimo.
Kituo.
Unajua hiyo?
Kituo.
Oje, unakunga zile ma advert za nini?
Kituo.
Za kina hizi ma old traditional media. Kabla kushiriki, endeni kwa kituo, endeni mpate kipimo. Alafu sasa mnashikana, ongea na mpenzi wako, mseme, mpenzi, kesho nataka tuende kipimo. Ndio mpenzi.
Okay, ile kupimana si kupimana ni different.
Kamoji. Yeah. Wako naingia tu pale 3 days.
Uko like, nimempimia, nimeona ako sawa.
Hata kuna wale waga wanauliza maarifu you guy. Huu demu unamuonangaje? You guy unauliza tu raiyaa za kawaida. Sasa raiyaa zikwambia, hapo cheza na CD, you guy unacheza na CD mbaya.
Nduru za kuaminika.
Yeah, jo. Na nini? So Mgenya jo, yo, Rapture, Mgenya unaweza nini?
Mi naweza mwambia tu atibu you guy. Akitaka tu vizuri aende mahali kuna crusade, hapo kuna wagonjwa. Because unajua hapo ndo kuna koga na wale wagonjwa wenye. Yaani imefika mahali penye hata
Wame lose hope.
Divine intervention.
raiyaa zimekataa kuchanga. So kuna raiyaa zenye ziko na poster jo kwa mtandao na watu wamekataa kuchanga. Inabidi sasa apelekwe kwa crusade. Akishachukua mmoja hapo aende amtibu tu. Anasema tu kiraya.
Na hii document jo, mi nakuwaga watu wanafaa kujua jo, I'm such a believer in science yani, and I support science. And one thing najua ni like one of the things ile ina keep Kenya poor ni the fact that tujashika science. If you have the cure for cancer, haufai kuona beg wase. Unafaa tu kuido it by action. Na buda utakuwa a dollar billionaire. Kitu moja naweza kuwa Don Mugenya, if you are serious, you'll be the don.
You be the don.
Utakuwa mdosi buda level ingine. Hata we mwenyewe like beyond your wildest dreams, unajua? Yeah. So the only thing ni umake sure kuna kamlami kamekuja hapo kani, because kataiba na kaende kai. Yeah, so na make sure yako ni secret. You guy, mimi nikiona cure for cancer unacheza jo. Haiza kuwa ni secret jo. Ukiingia pale na kutibu kani nimekufunga macho jo. Kutibu kani nimekufunga macho jo, hata hujui. Sasa nataka kukudunga tako.
Pinduka.
Alafu ile jesu la panua mdomo.
Yeah.
Uweke nini? Inaweza kuwa like uko na cure for cancer, hufai kuwa na beg. Umse, I think hiyo ndio kitu inafanya watu wamchukui seriously. Like, budo uko na cure for cancer, una tu enjoy. Okay, but so Don, hiyo ndio advice tumekupatia, si ndio? Yeah, jo. Yeah, so Don Mugenya akiona mgonjwa wako, mgonjwa hata Kenya.